Majina mimi ndio Nywele Sos, Bunge Prime Minister Kenya and abroad, na mimi ndio msema ukweli. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi venye unaniona hapa, mimi ni Raila mifupa, Ruto damu. Ile maneno nimesema, hiyo ndio direction ya Wakenya wote. Kitu ya kwanza, nimeona Rigathi Gachagua ako na kinaga ubaga, hatasimama. Kwa hivyo mimi naomba watu wa Mount Kenya, kingpin wenu kwa saa hii kufikia leo ni Uhuru Muigai Kenyatta, na hiyo kura yote inapelekwa kwa William Samoei Ruto. Mutapigia William Samoei Ruto kura, mupende musipende, mupende musipende. Nimesikia mada hapa, mtu anauliza ati raundi hii kura itaibiwa ama haitaibiwa. Wewe amuka asubuhi, enda piga kura. Ukishapiga kura, enda kwa nyumba, watch kwa TV. Mapolisi ndio watabeba hiyo kura wakipeleka Bomas. Hao mapolisi Rigathi Gachagua ndiye analipa, si ni Ruto? Tutaongezea kwa njia. Yes, tutaongezea kwa njia. Hiyo swali ya ujinga kama hiyo msiwahi uliza hapa. Ati mtu anauliza kama kura itaibiwa. Kura itaibiwa, nani ataibiwa kura? Umejua kuna swali zingine za ujinga, swali vulgar fraction. Mtu anauliza kura itaibiwa. Rigathi Gachagua amewahi simama mkajua kura yake ni ngapi itaibiwe? Hii Kenya mtu sahihi anafaa kuibiwa kura ni mtu mmoja, Wajackoyah peke yake. Ndiye amewahi simama, anajua kuna kura 500. Na yeye Wajackoyah unaiba nini baki nini? Rigathi Gachagua anasema kura itaibiwa, itaibiwa. We nini yako inaibiwa? Umewahi simama Kenya? Unajua kuna kura ngapi? Kwanza Rigathi Gachagua akisimama president Kenya, nataka mpaka kura ya bibi yake mpaka yake ibiwe. Polling station yenye kura itangazwe Ruto 10,000, yeye zero. Kwa hivyo hiyo swali msiwahi uliza. Ruto hawezi andika IEBC alafu kujitangaze Rigathi Gachagua. Hiyo tunaweza kuwa wajinga sana. Tunaweza kuwa wajinga sana. Na hii sasa bado ni mzuri. Ruto akisharudia term yake ya pili, serikali tunataka kuweka wajinga tupu. Mtu mwerevu ni Ruto tu peke yake. Mimi ndio nitakuwa PS Interior.
Kwa hivyo wewe ni mjinga.
Ile kazi ya Raymond Omolo.
Kwa hivyo unakuwaga mjinga.
Si ndio? Mimi ni mjinga. Yes. Usiku wa manane apewe kazi.
Hebu
Lakini usilewe kwa kazi.
nani amesema maneno? Wachani kuniangalia mimi nalewa.
Sawa sawa. Mimi nitakuwa kazi ya Raymond Omolo. Almost 1 hour. Pia pewe akuwe OCS pale Githurai 45. Yeah, yeye ndiye anapanga mapolisi, watu wakienda maandamano. Anaangalia hivi akiona Bukusu mwenye mapua yake ni kubwa kama mapua ya ng'ombe. Wewe enda Kiambu. Ukiangaliwa hivi uone wewe ni Mkamba, ai we ngota pia we.
Kimya kwenda kupanguza choo.
Wewe unapelekwa Nyanza mahali hakuna vita. Raundi hatutaki mchezo. Tumeona saa hii mkitaka kujua watu hawapendi. Ati saa hii mtu wa msichana hapa juzi amechora Ruto hapa. Amechomwa na acid. Mimi nataka kusema leo, mimi round hii naenda kuchora Ruto kwa dudu yangu na nikatie Njeri. Sitaki mchezo mimi. Hamwezi kuwa mnatuchukia hivyo. Hamwezi kuwa mnatuchukia hivyo. Ati mtu anachora Ruto hapa anachomwa na acid.
Basi mimi sasa wewe.
Kuna wenye wanataka kuongea. Watasema hizi maneno nataka kusema. Mimi nasema hivi. Hiyo mchezo ya watu wa Mount Kenya, hiyo mambo ya koti kubwa hiyo, sisi hatutaki. Hatutaki hiyo maneno. Na William Samoei Ruto, hizo vitu za Ebola, jenga Mount Kenya. Jenga hizo vitu pale. Yes. Hizo chemical tukitumia tukatae inalipukia huko. Hatutaki hiyo mchezo hapa. Yes. Hatutaki hiyo mchezo. Amerika wanatengenezanga hizo madawa za Ebola na nini na nini. Ikiwashinda wanalipua inaingia China. Sisi tukilipua itaenda wapi? Tengeneza Mount Kenya. Moja weka pale Nyeri, moja Githurai 45, lakini macho ya hiyo dawa iangalie Mount Kenya. Isiangalie huko. Iangalie ile side. Ikilepuka ikutane kuti kubwa huko.
Naodi wa Murang'a.
Ikutane na wa Moshomba huko.
Naodi.
Yes.
Kwanza choo yenu leo iko na damu.
Ikutane na watu. Yes.
Choo yenu leo iko na damu.
Yes.
Simeshaingia.
Choo gani?
Si kwa protein.
Mimi naenda gym.
Kwa damu iko.
Mimi niko healthy. Mimi niko healthy. Mimi sasa naishi kwa affordable.
Hakuna mambo ya
Mahali hata hiyo Ebola haiwezi fika kwa dirisha yangu huko. Yes.
damu iko hapo.
William Samoei Ruto, dirisha yangu weka ya kioo na angalia chini venye Ebola inafanya watu. Ikipata mtu ya koti kubwa idili nayo abnormal. Sisi Wajaluo sisi tunakula samaki na omena. Ebola haiwezi nitishia.
Kupe private jet.
Ati Ebola iue usiku wa manane iwezi.
Aje.
Usiku wa manane anakunywa vitu kali. Haiwezi. Iwezi. Ebola iwezi. Ati sasa usiku wa manane anatangazwa kwa TV ati mwenda zake usiku wa manane ameolewa na Ebola. Aje. Aje, aje. Aje. Ebola ikuje hapa Kenya, vitu zijengwe pale Mount Kenya.
Kwani huyu watu
Na hiyo dawa ikishatengenezwa kuwa mzuri, tunachukua mtu mmoja tuna test naye. Ruto chukua Rigathi Gachagua ama Nuru Okanga. Test nayo hiyo dawa.
Maliza.
Hiyo dawa ikikuwa mzuri, leta Mama Lucy, kutane na Gaucho. Mtu ya one time Ebola, Ebola, Ebola. Ukiwa tu one time Gaucho, Ebola, Ebola.
Donga.
Tafuta watu wanono. Kitunga Ebola huku inaua nusu. Nusu inabaki uhai. Kwa sababu sisi hatuwezi kubali. Ati hii Kenya sasa hivi yenye tuko serious. William Samoei Ruto anajenga kila kitu. Mtu anakuja kusema ati Matiang'i kuwe president. Kama mnataka joke, wekeni Matiang'i. Alafu mkuwe wengi. Akikuja hapa anawanyambia twi. Anatoka. Hatuwezi kubadilisha Ruto na mtu wa kunyamba nyamba ovyo ovyo hapa. Hatuwezi. Matiang'i. Hao watu wa koti kubwa ndio walikudanganya ukaacha kazi yako. Matiang'i alikuwa kazi yake ilikuwa ishashika huko Amerika. Matiang'i alikuwa anachonga miwa huko. Akadanganywa hapa, akapewa chama inaitwa sijui Jubilee. Ati simama nayo president. Bwana, mimi nasemanga huku Kisii, kama kuna mtu anafaa kusimama na Embarambamba si Matiang'i. Na Matiang'i anaweza shinda tu kama miwa inapiga kura, avocado inapiga kura na ndizi na hizo nini zao hizo
Na Saka. Na Saka.
Mboga ya kienyeji.
mboga ya kienyeji, terere, saga ipige kura. Lakini kama ni wananchi Wakisii wote ni 500. Wakisii wote, na hapo ndani pia kuna Wajaluo wameishi hapo ndani. So kwa hiyo 500 bado na reduction ya Wajaluo. Hadi mtu anasema Matiang'i atakuwa president. My friend, nyinyi ni wajinga aje? Hii Kenya sasa tuko serious. Hatuwezi badilisha Kenya na foreigner. Ati sasa tutoe Ruto, tuweke Bukusu. Ati anaitwa nani? Sina tembea hii Sifuna. Ati Sifuna kuwe president.
Sema Kingpin.
Sifuna mwenye mfuko yake nyoka imeishi huko. Akiingiza nyoka inamuuma. Sifuna hawezi kupea hata shilingi moja. Akikupea anaenda kula sabuni na sponge. Hana hata chakula ya kula. Mimi Kenya siwezi pigia mtu kura mwenye nimeshinda na utajiri. Sifuna si ninasosana naye kwa pesa. Sifuna zinasosana naye. Sifuna hawezi mwaga fuel kwa TX atoke na hapo mpaka Tao inazemikia hapa katikati. Alafu mtu anasema kuwe president. Aje bwana.
Aje.
Aje.
Kenya sio wajinga.
President mwenye anaweza kuwa hapa Kenya watu watatu. Ni William Samoei Ruto.
Na Wajackoyah.
No one other than William.
William Samoei Ruto.
Na Wajackoyah.
Opio nani anaitwa nani? Mbadi. Mbadi anaweza kuwa president. Mbadi anakuwa president vizuri sana. Juu anaenda tu hapa Mount Kenya. Anachukua ushuru. Hapa hapa. Ikikuwa mbaya weka tu pochi la biashara hapo juu. Gari yoyote inatoka Mount Kenya ikiingia hivi inalipa 1000 ingie. Kama sivyo wafanye biashara kwao.
Watalipa.
Huyu anaweza kuwa president. Mtu wa tatu Gladys Wanga.
Oh,
Hao tu. Hao tu. Hao tu ndio wanaweza chukua.
Hiyo ni ukweli.
Yes. Wanga si anatoka Homa Bay. Si ana cross to border na nini? Na nini? Na boat. Anachukua pesa Tanzania na Uganda anarudi nini? Homa Bay. Hao ndio wanaweza kuwa president. Hao tu. Matiang'i aenda chonge miwa Amerika, arudi wiki moja kampeni nayo tena iishi arudi. My friend, Wajackoyah kura 500. Hii Kenya sahii hatuko, hii Kenya tuko serious. Hatutaki mtu anatuambia alituuze makende ya fisi.
Tuko serious bana. Ai.
Tutauza, soko iko wapi?
Yako nayo.
Iko wapi? Kama kwa Kenya walikataa hii ajenda yake ya kuuza makende ya fisi, si yeye afuge nyoka apeleke auze.
Alisema Mchina.
Soko iko Homa Bay.
Alisema kuna ready market huko China.
Sisi tujinunue nyoka.
Kama anataka nyoka auzie mapasta wakubwa kubwa hao wa Mount Kenya. Mimi nataka kusema hivi, hii Kenya mapasta wa kusema ukweli ni pasta wawili, Pastor Owuor na Ezekiel. Owuor na Ezekiel peke yake. Kama Owuor anaweza danganya Kikuyu auze shamba ampelekee pesa Bondo, huyo ndio pasta ukweli.
Manyuru na Manyuru na Manyuru.
Huyo ndio pasta ukweli. Manyuru ni pasta ungani. Manyuru mwenye anakanyaga shetani na mguu ati riswa, riswa. Na shetani alikaa na Mungu kwa meza akimuomba anataka kwenda kuhangaisha yu. Mimi nataka kusema Mackenzie ni nani bwana? Mackenzie ni nani? Mackenzie pia ni wa ukweli. Mackenzie pia ni wa ukweli. Nilikuwa nasahau.
Sema mpaka msichana
My friend, kudanganya Moloya atoke Bungoma waje unga aende kuvia kwa msitu huko. Wewe unafikiri ni kazi rahisi? Wewe baba yako amewahi danganya wangapi?
Mubukusi.
Kwa hiyo Mackenzie pia ni pesa ukweli. Kudanganya Moloya na Mkisii na kudanganya
Na Mubukusi.
koti kubwa.
Bukusu na kudanganya Kikuyu atoke hapa wache njahe aende kufia kwa msitu. Hiyo ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo hao ndio mapasta wa ukweli. Pastor Ezekiel, chukua ile kanisa Mombasa, aende ujenge Mount Kenya. Enda hapo. Watangazie tu kitu moja. Ukiwa mwanamke single, wewe utaona Mungu direct. Tuma sadaka. Watatuma sadaka, watakuwa wengi. Mimi nashanganga na hii Kenya. Ati mtu anasema ati wakuu wako wengi. Wanazanga saa ngapi? Na Kikuyu akizaa mtoto mmoja, lazima anunue Probox ndio azae wa pili. Sisi Western huku Waluhya wanazaa ovyo ovyo.
Ajenge
Kama hawa hawana kazi. Wakirudi kwa nyumba ni kuzaa tu. Hawana kazi. Hawa wako na kazi gani? Mjengo wataenda saa 3 kukulana. Hawa hawana kazi. Kikuyu sasa baada ya Komodoro.
Eh.
dawa ya mende, dawa ya mende.
Sahi mwingine bado anauza dawa ya mende sumu ya panya, amelewa tayari. Amekaa hivi dawa ya mende sumu ya panya. Sahi hata tangazi hivyo. Amekaa hivi na hoja. Kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kwenda na dawa ndio pesa.
Pesa
Yeye amelala kwa street hivi. Alafu unaniambia ati hao watu ndio wako wengi. Wanazaa saa ngapi? Na sisi sasa hatuna kazi. Mimi nikishatoka mjengo yangu hii kwa nyumba, nataka mtoto. Kama uzai rudi kwenu. Mluhya anazaa mpaka twin sita. Kikuyu hawezi zaa twin sita.
moja
Kikuyu anazaa twin sita aje? Na kifua inatoshana na bolo yenu. Matako inatoshana na mandazi shilingi 3.
na tumbo, tumbo na tumbo.
Alafu mtu anasema ati yeye Kikuyu iko mingi. Kikuyu unaweza hesabu tumbo yake. 1 2 3. Matako iko hapa chini. Hivi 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 hivi. Alafu mtu anasema hapa Kikuyu wako wengi. Muache ujinga. Sisi kama Wajaluo na Waluhya, sisi ndio tuko wengi na Oria. Oria ukitembea kutoka hapa mpaka pale, ukutana na Oria 10, amebeba mtoto na bado ako na mimba.
Yes. Na sasa tuko na wa Rwanda.
Wanaenda kama stairs.
Sasa hivi pia tuko na Waburundi. Waburundi pia wamekuja kama Wajaluo, kama faranga. Mburundi ni mwerevu, anauza kahawa na mandazi. Ikibaki anapelekea watoto. Kaeni chini mkule, leo kazi ni mbaya.
Keni maliza.
Kikuyu anauza dawa ya mende, sumu ya panya. Kitu hata isiponunuliwa huwezi pelekea watoto. Alafu mtu anasema ati Kikuyu anajua biashara. Biashara gani? Biashara gani? Ya kuuza dawa ya mende, sumu ya panya. Kuuza mwiko. Wewe mwiko yako ilivunjika lini? Ati mtu imekaa. Mtu anasema ati ameuza mwiko akanunua Probox. Kwani watu wangapi mwiko yao imevunjika? Wacheni ukora bwana. Hiyo ni pesa yetu ndio mnaiba hapa, mtadanganya ati mtajua kwa umbwa ni nje raundi.
Wewe tunaenda kusikiliza Gachagua.